Good evening, my people. Welcome to my channel. Subscribe, view, comment and then you like the video. Mimi niko hapa kushikia Officer Charles Bond, na hii bond ninaishikilia kwa mikono zangu mbili na hakuna siku itaanguka chini. Zile messages walipata kwa simu ya Chiriku zikisema ya kwamba oh, ofisa na ndugu yake, oh, 2 milioni, oh, rubber bullet, oh. I am here to stand on the back of Officer Charles and say a big no. No. Kama Officer Charles angekuwa mtu wa kukula hongo, one, hangekuwa anasaidia Senior Dave pale msituni ambapo tuliona walienda kukaa almost a week or some 2 weeks wakiwinda wale magaidi, tukidhani hata wamekidnapiwa, kumbe walikuwa bado wako msituni. Officer Charles alisimama na Senior Dave until that moment Njagi aliwapata. Officer Charles always say, Dave nyuma yangu, Dave nyuma yangu, Dave nyuma yangu. Kama angekuwa mtu wa kukula hongo, hata hii kesi haingeendelea, haingefika penye Freddy alichukulia, haingefika hapo. Kumbukeni, wakiwa pale msituni waliua vijana wengi sana, wenye wanasema messages zinasema rubber bullet. Wale vijana waliuawa wengi, and that time wakati walichukua ses kwenda kuseduce Chorea, Chorea alikuwa mochari. So hizo rubber bullets zilipeleka watu mochari. Watu wao vijana wali, Chorea alienda kuwachukua mochari, na hata pale wakapata wanachimba mashimo waweke ndani. I'm saying a big no to what people are saying, rubber bullets. Also, Officer Charles vile walikuwa wanaenda hiyo mission, vile Ibrahim alileta hawa magaidi wake wakaenda na Officer Charles kwa hiyo mission. Wale jamaa walifika msituni na kuanza kuitisha pesa mob 40K. Officer Charles akajitolea na akaongezea Senior Dave pesa. Kama Charles angekuwa kukula hongo, hata hiyo mission hangekuwa anaenda. And then wakati walikuwa wanaenda wanafikia Chorea, Chorea alitaka kuongea na wale maofisa wawili waende wachukue 200K wagawane, waachane na hiyo mission. Waliambia Officer Charles achukue hongo, wanataka kupewa pesa. Officer Charles lively akakataa, mimi sitaki hongo, nyinyi chukueni nini? Kama mnataka hongo, nyinyi chukueni hongo. Siwezi sema Officer Charles ni mmoja wa magaidi ama alichukua hongo. I can't say that. Wakati Officer Charles alipigwa risasi, hata nyinyi mliona damu, alianguka chini na damu ikaanza kutoka kwa mob, hata nyinyi mliona kwa longi. Devu akamshikilia tu, wakampeleka hosi, na hosi ilikuwa mbali. After that Officer Charles akazirai akiwa ndani ya nini? Ya gari. Ndio huyu Officer Charles ameenda, ameishi hospitali. Unasikia message inasema ati alijidunga msumari. Hiyo usiku, hiyo wakati utajidunga aje msumari ili hali mwingine ule wa jaketi ya red ndiye alimpiga risasi kwa mguu? Yeye alijidunga saa ngapi? Maswali mengine inafaa tujiulize tu na tujijazie, kwa sababu itafika mahali hata sisi tukianza kufuata messages, mission haitaisha, kwa sababu tunaenda mbele, unapata tumerudi nyuma. Karibu mnafikia, unapata mmegwamilia kwa kitu ingine. Already mmejua Chiriku anadili na magaidi.
Nyinyi chukueni namba zenye ziko hiyo simu zenye anawasiliana nao magaidi, anzeni kutrack mkienda kutafuta nani? Baba Senior Dev. Kwa sababu kumbuka, hao watu wanatumia uchawi, hao watu wako na maroho na confusion tu, kila mahali confusion, confusion. Huwezi jua hata kama umetumia Officer Freddy maroho za kuchanganyikiwa, hata agive na hiyo nini, agive na hiyo mission. For me, I will never leave Charles. I will stand for him. Hawezi kula hongo.